Yeah, call me Jijolino Star Lanes, ikiwa mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo tupo zetu Chimbo sehemu fulani hivi tukiwa location. Bahati nzuri nimekutana na mwamba ambaye ni Kaluta Zezeta, nikaona sio mbaya nipite naye tupige story ili tuweze kushare kile ambacho amekuja kukifanya leo, lakini pia tushare kile kidogo ambacho ulikuwa hukijui kuhusu Kaluta Zezeta. Ni aje kaka?
Shwari, niambie mzee.
Good, kama kaa mishe zinaenda.
Kama kawa, kama kawaida.
Ebana, leo tupo location. Location hii maandalizi yake au mapokezi yake kwako wewe kama actor ambaye umekuwa muda mwingi kwenye tasnia, si ndio?
Ndio.
Mapokezi yake kwa upande wako yalikuwaje?
Mapokezi yako vizuri, kwanza nishukuru mafanzi, mashabiki wa sehemu zote. Mapokezi yalikuwa vizuri na ndo mpaka leo tumekuja tena kumalizia season 2 ya Aventurier Fou. Kwa hiyo mapokezi yako vizuri sana, nashukuru Mungu.
Okay. Sawa. Unafikiri kile ambacho mmetoka kukifanya kwenye Aventurier episode number season 1, si ndio?
Yeah, ndio.
Mapokezi yake kwa mashabiki na the way ambavyo matarajio yenu yalikuwa, kimekuwa ni kitu kikubwa au ni kitu ambacho ni kidogo?
Kulingana na matarajio, mimi nimeona imeenda sawa sawa kwa sababu siwezi kuforce.
Okay.
Siwezi kuforce. Imeenda sawa sawa, kwa kuwa imepokelewa vizuri, mimi nimeshukuru kwa hilo tu. Yaani siwezi kusema yalikuwa madogo ama makubwa, yako sawa sawa.
Sawa. Umekuwa ukifanya kazi na Jackson wa Kizazi Kipya, lakini siku hizi ni kama mmeseparate.
Ndio.
Hapa katikati kuna kitu gani kipo?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi na huu muda siwezi kuutumia kuongea vingi. Lakini kikubwa ni kwamba tunafanya kazi, yeye yuko na upande wake anaofanyia kazi na mimi pia na upande wangu naofanyia kazi. Lakini vya katikati hivi kuviongelea ni vigumu sana kwangu.
Kingekuwa ni kitu muhimu sisi kuweza kukiongelea kwa sababu baadhi ya mashabiki wanadis au wanauliza nini kimetokea kati ya Kaluta na Jackson.
Okay. Na Jackie.
Wanapendelea kujua kitu kama kile kwa sababu huenda kikafungua fursa kwa upande wako au kwa upande wako au kwa upande wake au kikatengeneza uelewa wa mashabiki zenu. Hem, tufungukie kidogo kuhusiana na hilo.
Hiyo inakuwa ngumu kwangu kwa sababu gani? Unaona kwenye kazi zetu hizi usipokuwa msiri inakuwa mambo hayaendi, na ukiwa mdomo wazi, unajua kama mdomo wako sometimes kanaponza. Kanaponza. Lakini kazi, acha tufanye kazi. Acha tufanye kazi. Mashabiki wasiofu kuhusu labda kutokuniona na Jackie, lakini tufanye tu kazi. Mimi sitaki nigusie hiyo point.
Kweli.
Mimi sitakagi hivyo. Waga sinaga mapigo kama hayo. Hizo ni shobo sasa.
Sio shobo, ni the way ambavyo unapenda watu waelewe kwamba hampo pamoja.
Ni kweli, ni kweli. Acha niseme kitu kimoja ni kwamba yule ni mtu alinizoea kuniona naye kwenye kazi, lakini pia hawajui kwamba nilikuwa nani kwake, yeye alikuwa nani kwangu, ya vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini sasa imefika hatua hawatuoni tena.
Okay.
Hiki kitu lazima kiwachanganye, na ndio kazi ambayo tunaitaka sisi. Ndio kazi. Yaani hapa ni siri ya kazi. Kwa hiyo mimi siwezi kuitumbua.
Sawa. Kwa tuseme kwamba sasa hivi wewe ni msanii ambaye unajitegemea binafsi na yeye yupo kivyake.
Yaani hapa ndio waelewe hivyo.
Kweli?
Yeah.
Sawa, leo tupo location, upo na Gatuso lakini pia upo na Samaki. Una feel kwamba location ya leo ni favorite kwa sababu wale jamaa wanakuwa wanafanya vizuri kwenye TikTok na social media zao, labda kwa upande wako, kwa sababu pia ulikuwa kama umezima, kwa sababu siku hizi sikuoni sana kama nilivyokuwa nakuona zamani. Unafikiri inaweza ikaibua kile ambacho we always unakuwa unakifanya?
Kusema kwamba nafanya na hawa ni kulingana gisi casting yangu ilivyoipanga.
Okay.
Kwa hiyo kufanya nao sio kwamba kwa sababu wapo ni wanafanya vizuri TikTok. Kwanza mimi kwenye mtandao wa TikTok mimi siangalii kwa sababu ya TikTok.
Okay. Okay.
Naangalia kwa sababu ya kazi yangu naifanyaje ili iende vipi.
Okay.
Umeona? Na wao pia kuwa na mimi pia ni support kwao. Kwa hiyo ni tu hivyo, lakini mashabiki zangu wanajua kwamba kazi ilikuwa inaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa, Kaluta, kasi ambayo majority unakuwa unachukua inakuwa ya mtu ambaye ni zezeta. Bwana, ugumu wa kasi hii ikoje?
Ugumu ni mwingi na siwezi unajua sasa hivi nipo na mambo mengi sana.
Okay.
Na mambo mengi. Sasa hivi nipo naangalia kwanza location.
Sawa.
Kwa hiyo nikianza kudadisi kitu baada ya kitu ndio kidogo inatuchukua muda mrefu. Kwa hiyo leo nishukuru kwanza nyie kuja kunitembelea kwanza.
Sawa. Okay.
Nashukuru na pia nipongeze, nitoe fursa kwa watazamaji wa Mauzo Classic kwamba wakiendelea kufollow hii channel watajua ukweli kuhusu mimi na Jackie, watajua ugumu wa kazi yangu, watajua vitu vingi.
Mauzo Classic. Okay.
Lakini kwa sasa hivi sitaki nizungumzie hii.
Lakini niwaombe tu wazidi kufollow hii account ili wapate mauondo zaidi.
Zezeta bwana ni kama anakwepa mishale.
Mishale.
Kuna siku mishale yetu itampikia hapo, tutasanuka afu tutafunguka, itakuwa ni ubaya ubwela.
Hapo itakuwa vizuri.
Mwambie neno mashabiki zako ambao wanakuwa wakikusupport kila siku.
Mimi niambie tu mashabiki kwamba mimi nawapenda na nawathamini. Nyinyi ndio mmenifanya niwe hapa, nyinyi ndio mmenifanya mpaka leo Mauzo Classic imenitafuta kuja kuhojiana na mimi. Kwa hiyo sitawaangusha. Sitawaangusha. Vile vile sitasema mashabiki zangu tu, pia hata watazamaji wa Mauzo Classic TV wazidi kuwa hapa hapa, yani wasibanduke. Hiki ni cha kwetu hiki.
Bwana, mimi niseme asante kwa timu yako.
Ndio.
Hatujapiga story kwa muda mrefu kutokana na mazingira ya location, lakini next time nafikiri kwamba tutakuja tuchill ili tuweze kufanya kitu ambacho ni muhimu zaidi.
Ndio. Ndio. Mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana.
Yeah, bana, nilikuwa naishi na Zezeta Kaluta na leo amefunguka nusu. Tutakuja kujua kile ambacho yeye anakificha kati yake na Jackson siku moja, na mishale ya kazi yake ambayo yeye anaifanya. Mishale yetu kaikwepa, lakini tutakuja tuishi naye tena.
Lakini kwa kumalizia pia niseme acheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa comedy ni wangu. Nimemaliza hiyo.
Wewe unakubaliana na hiki ambacho amekisema? Ngoja tuje kwenye section comment ili uweze kutoa kile ambacho una feel kwamba ni right.